Rais Magufuli ametoa kauli hiyo katika uzinduzi wa mwaka mpya wa mahakama na maadhimisho ya siku ya sheria nchini.
Ndio maana ninawaomba ndugu zangu watoa haki, mtangulize masilahi ya Tanzania kwanza. Tukitanguliza masilahi ya Tanzania kwanza, tutafanikiwa sana. Tusitegemee mtu yoyote kamwe wakuja kuleta mabadiliko na mapinduzi katika nchi yetu.
Katika hafla hiyo, Rais Magufuli ameziagiza ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, mkurugenzi wa mashtaka na ya jaji kiongozi kuhakikisha wanashughulikia kesi ya madai ya mirathi ya Bi Soba Mohamed. Ametoa kauli hiyo mara baada ya Bi Soba Mohamed kuwasilisha malalamiko yake kwa kupaza sauti iliyomfikia Mheshimiwa Rais Magufuli na kuagiza watendaji wanaohusika kulishughulikia suala hilo.
Kuna wakili ambaye amenidhulumu, ametengeneza usia wa forgery, lakini polisi pamoja na DPP wanashirikiana. Kesi yangu nimepeleka mpaka kwa Mheshimiwa Mwakyembe. Amejaribu kuzungumza na DPP pia amekataa. Nina documents zote za ushahidi wa kuonesha kwa kuna vurugu ndani ya mahakama. Juzi polisi amekuja kutoa ushahidi wa uongo mahakamani.
Ya DPP, AG na jaji kiongozi, si ndio msimamizi wa hizo kesi zote za chini chini, si ndio bana? Shughulikieni hili swala la huyu mama. Kama kesi iko mahakama ya mwanzo kule, muivute huku haraka haraka, ishughulikiwe haraka, na IGP ushughulikie, lakini pia mumulinde asije akadhulumiwa kwa kifo chochote.
Akijibu malalamiko yaliyotolewa na Bi Soba Mohamed, mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Ernest Mangu amekiri kuwepo kwa kesi hiyo ambayo ipo katika mahakama ya mkoa wa Tanga.
Kesi ambazo zipo zinaendelea mahakamani kule Tanga, na nilimkabidhi DCI, DCI akazungumza na DPP ili washughulikie, kwa sababu tayari tulikuwa tumeshamaliza upelelezi na ziko Tanga. Of course kuna kesi ambazo anazungumza sasa hivi zile ni mpya na ambazo DCI anaendelea nazo sasa. Kuna message za simu alizosema hapa ambazo DCI anazungumzia kwa ajili ya kuwatafuta wale wahusika waliomtumia hizo message.
Akizungumzia kesi zinazohusu uchaguzi mkuu wa mwaka 2015, kaimu jaji mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Juma amesema mahakama imeweza kuandika historia kwa kushughulikia kesi za kupinga matokeo ya uchaguzi wa mwaka 2015.
Fursa hii kukuarifu kuwa kati ya mashauri 249 tuna shauri moja tu la jimbo la Mbagala ambayo usikilizaji wake utaanza mwezi huu. Kwa mashauri ya uchaguzi, mipango na malengo yetu yamefanikiwa kwa 100%.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Bernard Mbonda wa ZBC.